Apigwa na mfuasi wa chifu, kapigwa, pigwe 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 Kobelo, pigwe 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 pale pale, pigwa teke, fimbo la kichwa, ni damu chepe chepe, lakini kwa pale kafa hapo hapo.
Ah! Haya. Hatima yake. Ah! Ah! Mungu Baba, asante Mungu. Siamini Bikipompi, siamini macho yangu wala masikio yangu unayoniambia. Kobelo amekufa.
Amekufa Kobelo, amekufa. Baada ya kufa tayari wakatuma, chukueni kamtupeni huko, kaenda kutupa kwenye ule msitu wa kule anaotupiwaga chifu
Ehe, na unajua, subiri. Mimi kule kwenye pole nilishai kukaa. Kipindi kile cha msala wangu ulivyotokea, si nilikimbilia kule?
Mkunto alikimbilia porini kule,
Mimi napapata vizuri, napajua vizuri sana.
basi kule kule ndo kaenda kutupwa. Kutoka pale naona mtu mwingine yote atofanya kitu kama hichi, chifu nitamlamba.
Chifu sasa huyo.
Sitaki kitu kama hiki tena kijirudie. Ni pale pale umbea kazi, udugu wangu hapa ninafanyeje?
Wewe tena ukaja kwa udugu wako.
Nifanyeje? Ndio kuja kukupa taarifa hiyo, udugu wangu, jua Kobelo kauawa.
Jamani, yule mtoto Kobelo, hey, katoka alipotoka ukaja kunitisha mimi, kaja kunitisha mimi yule mtoto Kobelo. Huwezi amini. Alikuwa ananikosesha raha sana pamoja na himaya yangu yote. Tulikuwa amani hatuna. Hapa nilipo unavyoniambia, sitaki kuamini na sitaki kuona kabisa. Hata mwili wake sitamani hata kuuona. Bora nilivyokuwa sijashuhudia. Lakini Bikipompi, kuna hii issue ya kichupa.
Mkuu, ukija kwenye himaya yetu tutakupa historia yote ya kuhusu kiko kichupa. Mimi ngoja niage sasa niondoke, maanake kiza isije kanikuta hapa.
Basi haya Bikipompi, nashukuru sana kwa taarifa.
Shamba ya se Kiza! Sikia mtu ananiita. Anipima. Sawa. Utaona moto wangu.
Kiza, nimekuja kwako. Hii ni mara yangu ya mwisho. Nakupa siku ya leo tu. Kesho nakuhitaji nyumbani kwangu. Uje uongee hiyo siri ambayo unaijua katika himaya hii. Uniambie mimi ndo chifu katika himaya hii. Unanielewa?
Inaota au?
Ubaya una mwenyewe, ubaya una mwenyewe, kijiji cha Chekeleni sasa tuna amani. Ah! Yani leo nina furaha leo. We Kiza we. Ha? Vipi? Ha? Una nini wewe? Kwani shida nini? Ha?
Yaani hapo hapo ulipotoka hapo chifu ndo katoka hapo sasa hivi. Au mmepanga?
Chifu?
Mchezo hapo. Mnaniingizia mchezo nyinyi. Katoka hapo sasa hivi kasimama hapo, mbona unaingia hapo?
Ha? Lakini mbona uko peke yako?
Wewe ndo unaona niko peke yangu hapa. Sasa hivi nakwambia katoka hapa nilikuwa nimelala na kibaka kaka hapa kinguya. Kaka hapa hivi wewe hapa.
Ha? Jamani.
Kwa hiyo
Hakuna cha kwa hiyo. Yaani hata sitaki hata kusikia chochote kile. Ni
shida nini?
hapa haina cha kwa hiyo. Nimekwambia chifu katoka hapo kaka hapa sasa hivi hapo. Anakuja kunibabua na pete yake. Kaja na kibara yake kingui hapa. Ananitisha ananifanyia hivi. Alafu dakika sifuri unatokea wewe.
Hapa uko peke yako, wewe unasema hapa sijui chifu, sijui kibaraka, sijui kufanyaje. Wewe hizo ndoto tu. Ndio. Hivi huko unachokizungumza unajielewa wewe?
Sijielewi. Ila nitajua tu kinachoendelea. Kwa sababu haiwezekani chifu atoke hapa, chifu katoka hapa. Kinguya hapa. Ananibabua na pete hivi. Mimi naweseka hapa nataka kufa, wewe unasema mimi nimechanganyikiwa.
Kilichonileta hapa nimekuja kufuata ule mwendelezo wa ule msichana kule. Kwa sababu siku nimekutana naye kule anakimbia, anaambia oh sijui mara sijui nimeenda kisimani, sijui kufanyaje, sijui damu. Haya, siku nimekutana naye kule tena tuko na wewe, anakimbia kuja kutudondokea miguuni. Anasema sijui wewe ndio ulimchukua, unaniambia kusema wewe ndio ulimchukua, si ndio? Ukamweka chini ya mwembe yule msichana katoka. Mara anasema sijui alimuona chizi. Sasa nimekuja hapa kufuata mwendelezo, nijue nani anayemuokoa yule msichana.
Sina cha mwendelezo hapa. Yaani kwa lini leo nao umenikutana nao ni mwendelezo na mbadilika dakika sifuri. Kutoka chifu dakika sifuri unaingia hapo nikupe mwendelezo. Macheka mazuri au lenu moja.
Nisikilize.
Nenda bwana, tuongea hata kesho.
Mimi naondoka na sikupi hata pole, maana unanifukuza wakati nilicho kilichonileta hapa sijakizungumza na hutaki hata kuelewa.
Sawa. Nenda bwana, naona naletea miujiza miujiza. Kwa sababu sasa hivi hapo ulipotoka ndio chifu kasimama. Na wewe dakika sifuri umekuja.
Jamani. Mbona hakuna hata chifu? Wewe umechanganyikiwa wewe, sio bure.
Sawa. Hajakukuta.
Basi haya, mimi wacha niende. Ubaya una mwenyewe, ubaya una mwenyewe, kijiji cha Chekeleni sasa tuna amani. Nashangaa bwana Kiza hapa anasuka oh, chifu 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 nini?
Bwana nenda bwana.
Wewe umevurugwa wewe, ndoto za mchana hizo.
Nenda nenda nenda.
Ah, chifu atokee wapi hapa?
Nenda bwana.
Ah, mimi naondoka.
Nenda.
Haya, mimi naondoka zangu, nakwambia na nyimbo yangu kwanza, jimbo kama songi la Hindi. Wawa! Hapo sasa kijiji cha Chekeleni sasa tuna amani.
Ubelo, Ubelo, Ubelo. Mama Kivunde umetokea wapi?
Huu mguu unavyouona natoka kwako, nimefika sijakukuta, nikasema tu ngoja niondoke, nitarudi tena kwa mara nyingine.
Mimi mwenyewe nimetoka huko kwako, nimetokea huko kwako sijakukuta, na mimi ndo narudi nyumbani, bahati zetu tunakutana.
Basi vizuri, tumekutana.
Ah, vipi?
Safi, shikamoo.
Baba mzima.
Ni mzima bwana.
Kimya.
Nilienda kwa bwana Kiza, namkuta amelala, anaweweseka, jicho limemtoka mama, mtoto wa kiume yule anahangaika. Mimi nilivyofika wiki Kiza, nini kinachokusumbua hapa? Anahangaika, nakwambia, anaangalia huku na huku, nakwambia kwanza, yani ungemuona hata mwenyewe ungeshtuka.
Sijakuelewa mama Kivunde. Umetoka kwa Kiza, umemkuta Kiza kalala, ananengeneka, anaumwa au vipi?
Bora hata angekuwa anaumwa mzima, ila alilala. Mimi nahisi sijui ni njozi au vipi. Nakwambia anahangaika, jicho limemtoka ninavyokuambia. Namuuliza ananiambia, ho, nimelala hapa, basi nimemkuta, yani nimelala nastuka namuona chifu na kibaraka wake, basi sijaelewa.
Mama
Na wewe msichana, hebu njoo kwanza, simama.
Vipi shoga yangu, mbona umenileta huku?
Shoga yangu nimekuletea huku nina jambo lipo hapa. Baada ya kutoka pale shoga yangu nimeenda kwa Nonje. Alichonifanya bidada yule, kanifukuza kama anijui. Kama mbwa linakula chakula chake vile.
Sitaki kuamini kama Nonje amekufukuza nyumbani kwake. Aliyakuwa Nonje wewe ni rafiki yake sana. Katika kijiji hiki wewe ndio rafiki mkubwa wa Nonje.
We acha tu. Nikasema hata sikuba lazima nije nikwambie shoga yangu, umenipa jibu la hapa mwenzako linanisumbua.
Nonje huyu namjua mimi, shoga yako amekufukuza nyumbani kwake. Lakini sikiliza, usichoke.
Hata kutulia hajatulia. Ukikuta wakubwa unatulia kwanza, ndio unasalimia vizuri. Sio kwapu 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 miguu kama vile sijui kitu gani unakuja unasalimia juu juu.
Samahani, shikamoo.
Marahaba.
Marahaba, tumesikia.
Wewe msichana, kwani una matatizo gani?
Sina matatizo yoyote.
Unakumbuka kuna siku tulikutana pale ukiwa umeshika ndoo yako unatoka kisimani?
Wapi wewe?
Pale.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ukasema kwamba sijui umeenda kuchota maji, umechota kopo la kwanza, la pili, la tatu ukaona damu. Mwambia wewe rudi basi nenda kachukue maji, hakuna cha damu wala nini. Huyu anakuambia kakimbia. Juzi nimekula ametukuta pale tukaona kiza tunaongea. Huyu kakimbia anavyokuambia miguuni kwangu pa. Haya wewe msichana nini? Nakwambia hata anachokiongea cha maana chizi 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 chizi. Huyu.
Chizi.
Chizi anamtaja chizi huyu. Ninavyokuambia.
Chizi gani eti umemwona wewe?
Si umeenda saizi amekufukuza? Jioni nenda tena, kwa sababu mimi nataka kujua hali ya mume wake Nonje na kwa nini matatizo amempata mpaka sasa hivi yupo katika hali kama ile. Naomba usichoke, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mtu wangu wa kuniletea habari zote za hiki kijiji. Bila wewe mimi sijui chochote kinachoendelea. Sijui unanielewa shoga yangu? Na utakapoenda, mimi na imani hatakufukuza kwa sababu Nonje anakuamini wewe, na kama atakufukuza usichoke, nenda tena na tena, na imani atakuamini. Wewe si unajua mwenyewe, wewe ndo mbea wa hiki kijiji na mbea wangu.
Unaona?
Unajua kabisa neno gani la kumpa Nonje ili akuelewe, maisha mengine yaendelee na mimi niendelee kupata habari. Lakini utakapolipuuzia useme Nonje kanifukuza, usipoenda mimi nitapata wapi habari nyingine shoga yangu?
Kazi imeisha shoga yangu. Usijali, jioni nitaenda. Nitakupa mrejesho. Unajua mimi yangu bovu.
Nakuelewa.
Aligandishi.
Mama, hapana. Mimi sikusema habari za chizi. Mimi nilikuwa tu natoka huko, bahati mbaya nimefika nimeteleza au nimekijua pale hivi nimedondoka kwenye miguu ya huyu. Na sio chochote kile. Mimi nikaondoka zangu.
Akivunja. Mbona anakataa? Wewe habari umetoa wapi ya kusema huyu mtu akamwona chizi? Ni mbona mnasababisha mambo ya ajabu hapa kijijini? Mbona mnautafuta ubaya? Ni chizi kashauawa, chizi gani alomwona huyu?
Mama, utakuwa tu umesema vibaya. Sijamwona chizi yoyote kifupi, yani tu nilikuwa natembea tu bahati mbaya nimejikwaa basi. Naomba tu niende.
Ah, nenda. Wewe Makivuna. Haya mambo vipi? Unasema huyu kamuona chizi kaanguka miguuni. Mbona kakataa?
Pikipompi. Ninachokueleza mimi na ndo nina uhakika nacho, siwezi kuongea uongo mimi.
Basi sawa shoga yangu, mimi nakutegemea uniletee habari zote zinazomhusu Nonje.
Ondoa shaka shoga yangu. Kwa hilo niachie mimi. Unajua friji yangu bovu eh?
Nakuelewa vizuri tu.
Aligandishi shoga yangu. Nitakufikishia mazima mazima.
Sawa, nakuaminia.
Oh, baadaye.
Poa.
Huyu naye Cheupe ni kumbe mbea hivi. Sikumzania kama naye yumo kwenye kundi la wambea. Ila na mimi Kinguya akipenda penda anafanya kazi nzuri. Yaani nimetoka himaya ya huko kabisa mpaka huku himaya nyingine kuja kumfuatilia Cheupe. Alo, Kinguya akipenda penda kweli umependa ndugu yangu. Kweli acha nijipe tu sifa zangu, kwa kuwa nisipojisifia mwenyewe siwezi nikamsifia. Nimekaa mtoto wa watu kuna ning'inia, isije nikaanguka, lakini yote kwa Cheupe ili nimpate. Hivi naweza nikawa na akili nikamuunganishia eti chifu, angali mimi mwenyewe namtaka Cheupe.
Huyu hali sijui alimchukua kiza akamweka chini ya mwembe sijui mara sijui nini, ndio huyu.
Ndio msanyenye huyu.
He. Sasa toka mimi nikwambie uongo, mimi sijachanganyikiwa.
Unamchanganya.
Mimi ndo
Huyo chizi chizi gani kwanza? Juzi tu nimetoka kwa mkuu kupeleka taarifa kama yule chizi kauawa. Mbona mnataka kunichanganya kwenye kijiji cha Chekeleni? Mbona mko hivyo? Eh? Leo mnasema mambo huyu msichana akasema yeye kamuona chizi. Ah, mbona msichana mwenyewe kakatalia?
Yaani mimi ndo nazidi kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu niliyoyaona kwenye macho yangu mwenyewe, sio kwamba nimehadisiwa. Alafu anakuja nikatea mbele yako ili nionekane mimi mwongo. Mimi ninachokizungumza kina uhakika.
Yeah. Nimechoka. Unajua nimechoka. Mimi unajua sielewi ya mambo hapa kijijini.
Yaani kama ni ubaya, ubaya ambao hauishi, upo na unaendelea kuishi. Huyu msichana huyu ninavyokuambia kaja kadondoka kabisa miguuni kwetu. Tena mimi ndio pande yangu kabisa kanidondokea, na analalamika anasema chizi chizi.
Bwana, ngoja niende nyumbani. Kwanza naona ushanichanganya kabisa. Yaani mmenichanganya na msichana mmenichanganya.
Wewe naenda na mimi narudi zangu nyumbani, lakini ninachokizungumza sio kama nakongopea na wala sijayazusha, ni ya ukweli. Msichana mwenyewe ndio huyo hapo.
Lipo jambo la kufanya.
Haya. Msichana tena ananikatalia kata kata. Yaani mimi toka lini nikazungumza uongo? Sasa subiri, nitachunguza kimya kimya na mpaka nijue kwa undani nini kinaendelea na nitapata majibu. Hawezi mimi akanizalilisha nikaonekana mimi naongea uongo. Toka lini kwanza? Hivyo nijui vizuri eh? Mimi ndo mama Kivunde. Nitalipe kwa ndani ndani, yani vile napekecha napekecha mpaka napata jibu na wataniamini akina Bi Kipompi. Naenda.
Karibu Mwamvua.
Asante sana chifu. Habari za hapa
Nashukuru zinasonga.
chifu? Mguu huu nimekuja, nimesikia kwamba Kobelo amefariki. Hivi ni kweli chifu?
Bila shaka, bila shaka Kobelo nimemmaliza. Kobelo nimemuondoa katika himaya yangu.
Yaani chifu, nimefurahi sana na umenifurahisha. Yaani nina furaha ambayo siwezi kufananisha na kitu chochote. Kwa jinsi yule mtoto alivyokuwa anatusumbua katika vijiji vyetu, anatukosesha amani, anakosesha amani wanakijiji. Leo hii chifu, mtoto wa mzee Zinja, unaniambia Kobelo ameuawa? Sitaki kuamini masikio yangu chifu.
Wanahimaya wangu sasa hivi wana furaha na amani. Hata mimi mwenyewe nina furaha kubwa sana.
Nimefurahi sana chifu.
Basi nashukuru sana. Halafu Mwamvua, mara ya mwisho kukutana mimi na wewe ulisema kwamba unaenda kwa Bibi Kipompi kufuatilia ile chupa. Hivi imekuwaje?
Ni kweli chifu, mguu huu umetoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kwa Bi Kipompi kwenda kufuatilia kile kichupa, lakini nikaona kwanza ngoja nipitie kwako alafu nielekee huko. Nitakuletea mrejesho wote wa kichupa. Sawa chifu?
Sawa sawa, nitafurahi sana.
Usihofu kwa hilo chifu.
Furaha yangu itazidi kuongezeka maradufu, kwa sababu sasa hivi naona wanahimaya wangu wana amani tofauti na mara ya kwanza.
Kweli kweli kabisa.
Kobelo nimempoteza kabisa, yani kabisa, na hata mimi mwenyewe sasa hivi na furaha kubwa sana. Na leo sijakuona na yule binti yako yule.
Chifu, kijakazi wangu Maisara kuna sehemu nimemwagiza, kwa hiyo leo imeshindikana kuja naye.
Ah, sawa sawa, lakini usipende kumwacha yule. Huo unakuja naye.
Sasa chifu, ngoja mimi nikuache niende kwa Bibi Kipompi nikafuatilie kile kichupa.
Sawa, haina shida.
Sawa chifu.
Nimekuona kwenye darubini kwangu huko shamba, lazima upite. Yaani lazima upite hapa. Lazima nikumalize Kaundime. Huyo kalia chuma anajifanya mjanja, nitaiteketeza familia yake. Yaani lazima kikimpata tu akauke.
Huyu Kalia Chuma ananitania. Wamempeleka wapi? Kaundime kwenda kumtibia, kaanza kumleta kwangu. Wananisaliti kwenye kijiji hiki cha Chekeleni. Hey, sitamwacha kamwe, nitamkausha kama muogo uliokauka. Utachokutana nacho hutakisahau katika maisha yako. Tutakutana mbele yake. Ha.
Ah, shemeji.
Shemeji yake mie huyo.
Ah, naambia shemeji yangu. Vipi?
Safi.
Mzima.
Mimi mzima siwe.
Za masiku.
Salama.
Nice. Jaonana.
Muda.
Hapa nilikuwa naelekea kwa ndugu yangu Kalia Chuma, si yupo.
Kaya chuma asubuhi wakati natoka nilimwacha nyumbani, ila nahisi mpaka sasa hivi atakuwepo.
Wewe hapa ndo unarudi nyumbani unaelekea?
Tunaenda nyumbani.
Sasa basi tuongozane.
Haya shemeji.
Hapa si tupite hivi. Tupite hapa. Wewe msaidie mzigo.
Asante shemeji yangu.
Ah, usijali, usijali. Ah, vipi lakini mzima sasa hivi?
Wala mwalikangia, mwalikangia leo, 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 mwalikangia. Kurukutanta leo mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia. Kurukutanta leo mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia leo, mwalikangia.
Bwana, kwa majina naitwa Kobelo, yani mwigizaji kupitia series ya Ubaya na zinginezo ambazo zimepita, lakini pia hii ni Kobelo Gang kama unavyoiona nyuma, yote ni Kobelo Gang na mimi nikiwa kama meneja, lakini ndani ya umeneja wangu pia kuna mkurugenzi wangu ambaye anaitwa Director Sabi ambaye amefanya series zangu zote za Kobelo Gang na hii hapa ya Ubaya. Sasa Watanzania, mimi niombe kitu kimoja. Nashukuru sana mashabiki ambao mnatufuatilia kwa sababu mnafanya leo hii tunafanya vitu vizuri kwa nguvu zenu, lakini cha kuwaomba, mimi napenda sana comment zenu, kwa sababu comment mimi ndio itanijenga kwamba nafanya kitu kizuri ama nafanya kitu kibaya. Umeona? Kwa unapoangalia Ubaya ama umeangalia series yangu yoyote ambayo inatoka Kobelo Gang, mimi ningependa sana mashabiki zetu uandike comment, kwa sababu sisi Tutapata kujua uzuri wetu na ubaya wetu kupitia comment ambayo unaandika. Sasa hii gang kama gang unaiona, lakini pia nilisema kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 itakuwa ndio mwisho kupokea wasanii ambao hawana fomu. Kwa kipindi hichi nasema nafasi kwamba ipo, kama una kipaji mwanadada, mama, bibi, babu, una talent, Kobelo Gang inakukaribisha sana, ikiwa kama meneja chini na director wangu, mkurugenzi wangu, director Sabi, hatuna baya. Karibu sana Kobelo Gang, tunawapenda wote. Lakini kitu kikubwa, kama hujasubscribe account ya Sabi Online TV, e bwana, nenda sasa hivi hapa kipindi unaangalia hii interview, nenda kwenye alama nyekundu. Ukigusa alama nyekundu, gusa alama ya kengele. Pale ambapo Sabi Online TV ina post kitu, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukipata. Yaani unapoangalia pia unaweza ukashare link kwa wenzako. Tunawapenda sana Kobelo Gang, gang kama gang, kama mimi meneja napenda sana na gang langu nawapenda sana. E bwana, Kobelo Gang ni moja, alipo 11. One love, Director Sabi. Wow.